Naomba hili mlielewe. Mkinielewa hili, basi mtaelewa kwamba hakuna nafasi hata kidogo ya kuitekelezea dini haki yake ikiwa utaiacha dunia. Alichotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiipe kipaumbele dunia, akhira ndiyo tuipe kipaumbele. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, akhira ni bora kwako kuliko dunia. Yaani Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ipe kipaumbele akhira kuliko dunia. Lakini huwezi ukaiacha moja kwa moja dunia. Qur'ani inasema wala tansa nasibaka minad dunya, usiache fungu lako katika dunia, maanake hii dunia ina fungu letu. Unajua ninazungumza na nani? Nazungumza na wale ambao wananiambia bwana Sheikh Jongo bwana anazungumzia mambo ya dunia na siasa tu bwana. Ebo. Sasa hapa ninazungumza na vyombo hivi vya kusafirishia maneno. Hawa hapa hawa, hii hapa Channel 10, hii hapa Aiwa. Hawa ni maofisa wa kusafirisha maneno kuyafikisha mbali ninakotaka yafike. Hawa hawana dini hawa, wala hii hapa si dini, wala huyu hapa si dini, na anayemiliki hichi hana dini kabisa, wala habari ya dini hana. Lakini iko msikitini kwa maslahi ya dini hivi sasa hivi na maslahi ya dunia, kwa sababu sina njia nyingine ya kufikisha maneno mbali, lazima nitumie hii hapa, ima Channel 10 au Aiwa. Sina njia nyingine kama mwanadamu. Na mimi sio Ibrahim. Mtume Ibrahim alivyoambiwa, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'dudat. Sayyidina Ibrahim alishangaa akasema, we Mungu unaniambia mimi niwatangazie watu waje kuhiji, watu waliko mbali mno, sauti yangu haifiki, sauti yangu kama mwanadamu wa kawaida haifiki. Mungu akamwambia, wewe kazi yako kutangaza, kufikisha kazi yangu mimi. Lakini Mungu leo ametusakhirishia, ametutengenezea vitu ambavyo mimi sasa sio Ibrahim, lakini sauti yangu inafika mbali kwa hicho alichokiandaa Mungu. Haya material ya hii hapa yote yote ni viumbe wa Mungu hawa, lakini sio dini. Haya material yaliyotengenezwa hivi ni kiumbe cha Mungu kama tulivyo sisi, lakini sio dini, na tunaruhusiwa kuvitumia kwa ajili ya dini. Nyote mmepiga mswaki hapo, ima mmetumia mti au mmetumia brashi hii ya dukani. Aliyotengeneza brashi ya dukani si Muislamu, lakini wewe unapata sunna ya kupiga mswaki kwa brashi ile. Sasa kateeni hiyo kwanza, msitumie brashi alafu kama hamkunuka vinywa vyenu na Mungu na mtume wakakukataeni hapa kwa sababu mmekataa kupiga mswaki. Ima unatumia ujiti, ima unatumia brashi, wote ni sunna. Na ima utatumia dawa ya mswaki, tunaita dawa ya mswaki au dawa ya meno. Na ile dawa ya meno hakutengeneza Muislamu wala sio dini ile, Lakini ikibidi kinywa chako hakisafishiki mpaka utumie Colgate, tumia Colgate. Muda wa kuwa haina uchafu, haina najisi. Naomba muielewe dini kwamba dini na dunia kwanza. Mkiacha dunia, dini mmeikosa. Na hiyo dunia wataitumia wenzenu. Inawezekana siku wakakuzuieni hata hiyo dini kwa sababu mmewaachia. Na ndio maana ninasema kwamba Waislamu lazima na nyinyi mshiriki kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa maana kachukueni fomu, ikiwa za udiwani, ikiwa mwataka ubunge, hapo fomu hiyo mwachieni mama tu peke yake. Ile fomu ya mwisho ile ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini hizi fomu nyingine baada ya chini hapo, na nyinyi kachukueni, mchaguliwe. Mkishachaguliwa ndipo mtaweza kukaa katika maeneo ya maamuzi, ili tunapotaka ardhi ya kujenga msikiti na nyinyi tukukuteni kule ofisini, mtusaidie. Kwa sababu ukiomba ardhi mpaka kikao cha madiwani wakae wapitishe wakupe hiyo ardhi ya kujenga chochote kile cha maendeleo. Na ikiwa hakuna diwani anayejali jambo lako, hukumchagua wala hukushiriki wala hukujali, atakukumbuka? Naomba tutumie busara zaidi. Lazima tuwe na madiwani wapo katika vikao vya maamuzi. Tunapotaka heka 100, 200, mmoja pale anatusaidia. Lakini usemi wenu huu mimi siungi mkono na nitabishana na nyinyi mpaka mnifukuze hapa. Kwamba midhali wewe unaongelea hivyo basi hatukutaki imamu wewe, bora mnifukuze kuliko mie kuacha. Lazima nitaendelea kusema kwamba lazima Waislamu, midhali mpo katika nchi hii, lazima mshiriki. Nikikwambieni hivyo, waulizeni wenzenu ambao wapo huko katika vikao vya maamuzi, tabu inayowapata hakuna kama udini, ubaguzi wa kidini, wanabaguliwa. Kuna watu hivi sasa hivi wanafanya kila wanaloliweza kuhakikisha mama asipite, si kwa sababu ya mwingine, sio kwa sababu mwanamke, hapana, kwa sababu Muislamu. Mimi nakwambia ni waziwazi, kwa sababu Muislamu, na huo ni ubaguzi. Sasa na nyinyi mkiwaunga mkono kwa kuacha kushiriki, maana yake mnamuangusha Muislamu mwenzenu. Mimi sizungumzii ubaguzi wa dini, wala sisemi kwamba watu wachaguane kwa mujibu wa dini zao na imani zao, lakini kwa kuwa kuna watu ninajua kwa yakini wanampinga mama kwa sababu ya dini yake, mimi lazima niseme. Siwezi kunyamaza hapa, mninyamazishi hapa, labda mnifukuze. Manake uwezo nyie wa kunifukuza mnao. Sharia ya dini inasema hivi, asilimia ya waumini wakikukataa unaowasalisha ondoka. Na nyinyi mkifika asilimia 80 hapa hamnitaki, wallahi naondoka. Kwa hiyo uwezo mnao, na mimi nimesoma sheria ya dini, najua na palipoandikwa, ingawa nyinyi wenyewe hamjui imeandikwa wapi maneno hayo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, amelaaniwa imamu ambaye anaswalisha watu hawampendi. Analaana huyo imamu, anawaswalisha watu, watu wenyewe hawampendi. Nyinyi mkitaka dhihirisheni kuto kunipenda, mimi naacha. Lakini muwe wengi. Mkiwa wachache, najua hao wachache wapo.
Na wachache wengine si wanani hapa wameondoka, wamekwenda kuanzisha msikiti katika nyumba ya mtu, msikiti wa Ijumaa. Wameanzisha Ijumaa katika nyumba ya mtu. Uliona wapi wewe dini ya Kiislamu mnasali Ijumaa katika nyumba ya mtu? Lakini kwa ujinga wamefika huko watu, na msikiti huo upo, na hivi sasa hivi inahutubiwa Ijumaa hivi ninavyokuambieni. Waislamu hao wamefikia hapo, hawaelewi wapi wasali Ijumaa na wapi musalla uko wapi. Lakini tuache huko, lakini tuseme haya kwamba ubaguzi katika nchi yetu ya Tanzania haufai, kwa sababu Mungu ametujalia tuko katika watu wa imani tofauti. Mungu ametutaka tuwe hivi, watu wa imani tofauti, tuko katika nchi moja ya Tanzania. Hayo ni ya Mungu. Qur'ani inathibitisha hilo. Qur'ani imeandika hiyo. Mimi sizungumzi kunavyotaka mimi, hapana. Hapa siwezi kukaa katika mimbar ya msikiti nikawa naongea maneno kutoka kwa akili yangu, hapana. Haya yote nanukuu kwenye Qur'ani, isipokuwa sishiki msahafu ndio nimezoea. Lakini Mungu anasema walau shaa Allahu laja'alahum ummatan wahida, Mungu angetaka angewafanya watu wakawa umma mmoja, maanake hakuna hii hakuna hii, wote dini moja, wote kabila moja, wote. Mungu angetaka, lakini kawatofautisha kwa hikma yake. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu nimekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekufanyeni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mjuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule hodari wa kumcha Mungu. Hivyo ndivyo alivyotuweka Mungu. Idhan sisi tusisikie wala tusiambizane kwamba eti humu msikitini tusizungumzie dunia yetu. Lazima tuzungumzie dunia yetu ili tuweze kufanya dini yetu. Na nyie mnaonikataza mnakuchekeni kweli kweli, hamuelewi dini yenu. Lazima, haiwezekani. Tuko Tanzania, Waislamu tupo, lakini katika maeneo ya maamuzi hatupo. Na yule aliyebahatika yuko kule juu, watu wanampiga vita, na sisi nduguze tupo. Mtume anatuambia unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako hata akiwa anadhulumu au amedhulumiwa. Haya, akidhulumu, masahaba wanasema haya, huyo anadhulumiwa sawa, akiwa anadhulumu yetu ile kumzuia asidhulumu. Ndugu yako mzuie asidhulumu, ili pia umzuie asidhulumiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuondokane na uelewa mbaya katika dini yetu ili tuelewe vizuri. Watu wenzenu hata katika haya mambo ya upuzi upuzi ya michezo mchezo tu haya, wallahi wanabaguana huko. Rais wa klabu hii asiwe Muislamu, rais wa klabu hii awe Muislamu, wanabaguana huko katika mambo ya upuzi tu. Lakini nyinyi mmelala. No, matokeo yake ndio hivyo, watoto wenu hawapati kazi, wanasoma. Fikirieni watoto wenu ambao wana struggle kutafuta kazi, hawapati kazi kwa sababu wenye maamuzi ya kutoa kazi ajira, maamuzi wameakalia watu wengine ambao hawa hawawataki, na wao wakono wenzenu wasipate ajira, na wao wamesoma, watoto wenu wamesoma. Kwa sababu hivi sasa hivi alhamdulillah, Waislamu tulikuwa tunaimbwa kwamba Waislamu hawakusoma. Hivi sasa hivi Waislamu wamesoma, lakini ngoma iko kwenye kupata ajira. Kenda kuomba ajira, naambia nenda katizame mtandao, lakini wewe huna refari, mwenzio ana refari, akipita kwenye mtandao anapata kazi. Watoto wetu hii miaka inakwenda nenda rudi, hawana kazi. Yaani hiyo ndio mnaona sawa sawa.
Solution hapo ni kushiriki, kujiandikisha kwa ajili na kuchukua fomu kwa ajili ya kuchaguliwa na kwa ajili ya kuchagua. Unasikia sana bana, hii lazima tulizungumze kinaga ubaga, kwa sababu wenzetu kushoto wamepania kwamba Waislamu wasiwe kitu chochote katika nchi hii, tuwe timu ya pili inayofuata. Maana kuna timu ya pili, na ukiwa timu ya pili ndio utafungwa magoli mawili, kwa sababu timu ya pili. Lakini yeye wa kwanza na wewe wa kwanza, anashambulia shambulia. Ndivyo inavyotakiwa jamani. Lakini mnaridhika kuwa mkiani, basi utakuwa mkiani tu. Na hiyo tabia ya kushawishiana kwamba tusishiriki, hapana, tushiriki. Ndiyo salama yetu, ndiyo salama ya utu wetu, ndiyo salama ya dini yetu, ndiyo salama ya dunia yetu. Haiwezekani huko huko mnachukua leseni za kufungulia maduka, alafu huko mnaambia haramu. Ala, haramu huko? Inaonyesha ni hamjielewi. Na sisi tutaendelea kuwaelewesha na kuwakumbusha, na Mungu ametuamrisha tuwakumbushe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alayhim bimusaytir. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfiru Allaha al-azima li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Khaira kuna semaje? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mwezi bora kufunga ni bora sana baada ya Ramadhani, shahrullahi almuharram, mwezi ambao unastahiki kuchukuliwa kwa himma kweli kweli na Waislamu. Hiyo akhera sasa. Baada ya Ramadhani Mtume anasema shahrullahi almuharram, yani huu mfungo nne. Mfungo nne huu ukiweza kupiga siku 10 zote piga. Kama huwezi basi anza mwezi 9 na 10. Mwezi 9 na 10. Kwa nini mwezi 9 unapishana na Mayahudi? Unawaacha wao walikuwa na mwezi 10 tu. Wewe sasa Mtume akasema anza mwezi 9. Hizi usifanane nao. Lakini pia Mashia wameshikilia mwezi 10 tu. Tusiwe kama Mashia. Mashia wana jambo lao na sisi tuna jambo letu. Wana madhhabi yao, tuna madhhabi yetu. Madhhabi yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, tuanze mwezi 9 halafu mwezi 10. Ndivyo alivyoelekeza Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hiyo itakuwa ni bora sana. Na Mtume ndivyo alivyoelekeza, mwezi bora kufunga ni bora sana baada ya mwezi wa Ramadhani, mfunguo 4 ufungwe. Ukiweza kuanza leo, maki leo ndio imeshakupita, lakini pengine umewahi, umesikia kabla na umewahi, alhamdulillah. Lakini ikikushinda hizo siku, kesho apiga, wala usijali kesho Jumamosi hamna kufunga. Wewe unafunga Muharram, ufungi Jumamosi. Sijui mmenielewa vizuri msije mkapotea hapo. Hayo ndiyo ya kufanya na hayo ndiyo ya akhera. Na ya akhera mengine, kithirisheni kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na kithirisheni kumsabihi Mwenyezi Mungu, na kithirisheni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka habatil kiram, khususan minhum dhil asl al ariq khalifatu rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an man istahyat minhu malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi al-ghalib faris al-mashariq wal-magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib,